Unaweza ukapata shida yoyote kazini, unaweza ukapata kesi ambayo hawakuitazamia, unaweza ukapata matatizo yoyote kazini na ukajikuta unaondoka kabla ya muda wako. Unapata redundancy kazini au unafukuzwa kazi. Lakini ndani yako una uwezo, mbali na ajira, mbali na hiyo kazi, mbali na aibu ambayo wakati mwingine unaipata kwenye jamii, mbali na fedheha, badala ya kuzalisha magonjwa yasiyoambukiza kama presha, kisukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya viungo na uti wa mgongo na vinginevyo, ni wakati ambao sasa kwako ni sahihi wa kuwekeza kwenye uwezo ulio nao, na hasa wastaafu ambao mara baada ya retirement wanaenda kwenye death. Hapa ni lazima ujue kwamba retirement ahead. Somo hili linawaandaa pia wale ambao wako kazini kuelewa kwamba kustaafu kuko mbele, na kustaafu hakuna barabara iliyonyoka. Kustaafu kuna kona kali kama unavyoona pale. Sasa kabla ukija huku na spidi ya kazi na kwa bahati mbaya haukujiandaa kwenye hii kona inayoonekana hapa, unapata very bad accident, utapata ajali mbaya sana. Kwa hiyo hapa somo hili la wekeza kwenye uwezo, invest in your capability, ni lazima ujue ya kwamba kwa hakika ninyi mlioko kazini na mnaokwenda kuripoti kazini asubuhi ya leo, nataka uangalie ile kona kali pale, ndicho kilichobaki unachosubiri. This morning unapokwenda kusign, lazima uelewe kwamba kustaafu kuko mbele. Sasa unapostaafu au unapopata matatizo kazini, lazima uelewe uwezo ulionao. Kwa hiyo kazi ya somo hili na field hii tunayopata au semina hii, training hii ambayo tunaipata ni training ambayo inatusaidia kupunguza makali ya ile kona pale ambayo itatusaidia. Kwa mfano, ufanye nini baada ya kustaafu? Ufanye nini baada ya kustaafu? Mbali sasa umeshabisha, manake kwanza kustaafu kunaanzia kwenye ubishi, hautaki. Na kuna watu wengi tuna hasa Afrika, watu wengi hawapendi kustaafu. Wengi hawataki kustaafu. Wana ubishi, na ndio maana baada ya hapo hawaishi. Lakini kuna wastaafu wengi tu. Hata rais wa Marekani ni mstaafu wa miaka 70 na ngapi sasa inaenda 80, lakini anaongoza taifa kubwa. Wapo watu wastaafu. Hata Trump anayegombea urais wa Marekani leo, kimsingi hapa Tanzania ni babu ambaye ukimuuliza wakati mwingine jina lake anaweza asikumbuke vizuri, lakini bado ana uwezo wa kugombea na kupambana na siasa na anaweza akarudi kwenye madaraka, japokuwa mimi sio msemaji wa nchi. Lakini nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema ni muhimu sana kujua kwamba ufanye nini baada ya kustaafu. Kwa mfano, Mama Mari alikuwa ni mwalimu wa shule, amefundisha shule ya msingi Mama Mari sana, lakini alipostaafu akawekeza kwenye uwezo wake. Akiwa mwalimu, sijui kama ndio alianza kununua chaki na vitu vya kuchekechea, lakini akaanza chekechea. Leo ni mmiliki wa shule. Amewekeza kwenye uwezo aliokuwa nao. Pigieni makofi Mama Mari. Sasa Mama Mari angemaliza kufundisha kama mwalimu wa shule, alafu akaondoka kwenye ualimu wa shule, akaenda akanunua Costa, akaenda akaanza kupambana na mafundi garage, akaanza kupambana na hesabu ya siku. Huyu mama asingekuwepo hapa leo. Na anafanya kitu ambacho hakijui. Yeye sio bwana mitambo, yeye sio mtu aliyesomea mambo ya mechanic engineering, sio mtu wa mitambo, ni mtu alikuwa anadili na watoto. Sasa wastaafu walio wengi wanakuja wanamaliza kustaafu, wanalipwa na fedha zao za matibabu hizo za NSSF, sio za kitu gani kitu gani, za kupima malaria, alafu ndio anaenda sasa kwenda kutafuta mitambo. Unajikuta ametafuta mitambo, anafanya vitu out nje kabisa ya professional yake. Kwa hiyo somo hili moja ya lengo ni kusaidia kwa namna ya pekee ili mtu anayetoka kazini atumie ule uwezo aliofanya kazi. Mama Mari, umefanya kazi miaka mingapi? Miaka mingapi ukiwa mwalimu? Miaka? Ngoja nimpe microphone. Miaka mingapi Mama Mari umefanya kazi?
35.
Miaka 35. Unanisikia sawa sawa? Kama miaka 35 Mama Mari amefanya kazi, unaonaje akaja akafungua hoteli? Unaonaje akaanza kufungua hoteli au akaenda kufanya sijui vitu gani? Lakini ndani ya miaka 35 ya kufundisha, anajua elimu, anajua shule, anajua saikolojia ya watoto, anajua kudili na walimu, kwa sababu amekaa, amejenga hiyo capability, hiyo ability kwa miaka 35. Sasa huwezi kuja kudrop miaka 35 ukaenda garage ukute Mama Mari ana garage yake, Mama Mari garage, watakuua. Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Au Mama Mari Pharmacy. Mama Mari Pharmacy anajua, ana medical personnel, anajua chochote cha kuhusiana na madawa, anafahamu? Hawezi kuelewa. Kwa hiyo nataka niseme kuna vitu ambavyo lazima ujue kuwekeza kwenye uwezo, hasa wale ambao wanapata retirement na huna pressure. Kwani Mama Mari mnamuonaje jamani? Hebu muonyesheni tena nywele zake alivyosuka. Mnamuonaje pale kwa mfano? Yani hivyo mnamuonaje kwa mfano? Kila siku asubuhi yuko kanisani, mzima hajambo. Na Mama Mari umestaafu miaka mingapi iliyopita? Miaka 2005 mpaka leo almost ni miaka 20, si ndio? Miaka 20, retired but not tired. Amewekeza kwenye uwezo. Mpigieni makofi mengi. Miaka 20 iliyopita. Miaka 20 ni umri wa mtu. Ni umri wa mtu. Miaka 20 kusurvive out of salary. Nje ya mshahara, nje ya kusaini kwenda kazini, kusurvive kwa miaka 20. Yaani kuna wale ambao wanaitwa kwanza kwa counseling kwamba karibu unastaafu, anaanza kikohozi hapo hapo. Hapo hapo ameanza kukohoa na kukosa pumzi, na siku hizi wanasema shida ya upumuaji. Kwa hiyo nataka niseme hivi, miaka 20 ya Mama Mari, na leo anaweza, hata juzi Jumapili yani kwenye mavuno Mama Mari ananunua vitu hapa kanisani, hana shida ya hela. Yani hana shida ya maisha kiasi hicho. Kwa nini? Ana uwezo kwa sababu amewekeza kwenye uwezo. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Na ana afya njema na anaweza kujimudu na kujitegemea na kusaidia wengine na kusapoti pia kazi ya kanisa. Lakini ni kwa sababu retired but not tired. Kwanza uondoe ubishi wa kustaafu. Pili, uweze kujua kwamba ukistaafu unafanya nini. Hii ndio maana ya wekeza kwenye uwezo. Invest in your capability, invest in your ability.